Baada ya kushuhudia klabu ya Young Africans ikiondoka na ushindi wa magoli mawili kwenye mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Real Bamako, magoli 2-0, milioni 10 za Rais Samia zimekwenda upande wao. Mimi naitwa Latifa, niko hapa na Othman Kazi bana, mzee wa kipenga cha mwisho, atuambie yale ambayo ameshuhudia, ubora na waamuzi, madhaifu pia na mengi ambayo ameshuhudia kwenye mchezo wa leo. Nikukumbusha kuhusiana na Silent Ocean, Simba Bahari, bila kusahau KFS. Othman, habari?
Karibu karanga.
Natumia hizi mbichi au zimekaangwa? Zimekaangwa.
Oya, hebu nitake radhi wewe.
Tunauliza.
Mambo vipi lakini?
Poa, niko vizuri. Tuambie, tusimulie namna ambavyo umeshuhudia mchezo huu haswa upande wa waamuzi.
Hapana, upande wa waamuzi mimi sasa hivi siongei kwa sababu moja. Waamuzi wanaoteuliwa na CAF nilishasema kwamba ni quality ya juu. Sasa naongelea nini tena? Ina maana mimi niende nikawasemee CAF? Hapana, hiyo kazi sifanyi. Naomba tuzungumzie timu yetu ya nyumbani. Ya?
Tuizungumzie Young Africans sasa imepata ushindi wa magoli mawili.
Kwangu mimi magoli sio idadi ya magoli. Mimi siangalii idadi ya magoli, mimi naangalia performance of the team. Nini wanachokideliver pale uwanjani, nini wanachokitaka kutoka kwenye mchezo. Nilisema siku ya mechi ya Yanga versus TP Mazembe, Yanga wako kwenye top class of performance, yaani wako katika level fulani moja ambayo naendelea kusisitiza kama sio nusu fainali watake wenyewe, nusu fainali watake wenyewe tu.
Kama sio kwa kikosi hiki cha Yanga ambacho wanacho.
Yani kikosi ni moja, lakini makeup ya team, utengenezaji wa ile team, yani Yanga wako very very unique safari kwenye mashindano ya na sio ile Yanga ambayo iliwahi kuletea nchi aibu miaka kadhaa kwamba walikuwa waburza. Sasa hivi watu wanaizungumzia Yanga kwamba sasa hivi ile timu inayoongoza inaitwa wale wa Tunisia, au sio? Anayefuatia pale nani? 7 good points, au sivyo? Akifuatiwa na
Young Africans.
I mean wale 7 nadhani wana pointi 10 kama sikosei. Anayefuatia ni Young Africans ambaye tayari ana point 7. Anayefuatia ana point ngapi? Anayemfuatia.
Ana pointi 2.
Kwa hiyo sisi tulichobakiwa hapa ni kutafuta mechi hii moja ya kwenda kuchukua pointi 3. Karibu sana Tunisia, njoo hapa tukupe shughuli yako. Nusu finali ile pale tunaiona.
Yaani unamtahadharisha sasa Monastir.
Yes. Definitely. Yani sioni kwa Yanga hii, na hata nisiseme tu Yanga, hata Simba ukija kuangalia pamoja na performance yao jana ambayo haikuwaridhisha wengi, but in reality game plan ya Simba ilikuwa ni kutafuta point 3, wamepata. Game plan ya Yanga ilikuwa ni kutafuta point 3, wamepata. Wote wamekaa sehemu nzuri sana. Kwa hiyo karibu sana Horoya, karibu sana Mtunisia. Jamani, ile ndoto ya kusema timu zetu zinafika robo finali, mimi naiona tayari ishakamilika. Ishakamilika, ya, ishakamilika.
Sawa, nataka uniambie pia kuhusiana na kiwango ambacho tumekishuhudia kwa beki wa pembeni wa Young Africans Joy Lomalisa.
Tukianza kuchambua mtu mmoja mmoja,
Tunachukua baadhi.
okay, tumchukue Lomalisa. Standard ya Lomalisa sasa hivi ina ofa kimataifa. Ina ofa kimataifa na anaonyesha experience yake ya kimataifa. Mtu ambaye mimi nitamnyoshea kidole, ambaye kwa hivi sasa naona kabisa kwamba anaicost Yanga, Aziz Ki. Aziz Ki is not providing kile ambacho Yanga wanakitaka kutoka kwake. Leo katika mchezo wa leo, Aziz Ki kipindi cha kwanza tu alilose si chini ya mipira 5 ambayo wale watu walikuwa wanachukua na wakawa wanashambulia Yanga. Yani performance yake inabidi ananihi abadilike sana sana. Mbinu za Nasreddine Nabi zimefanya kazi. Amempumzisha Aziz Ki, akamwingiza Aucho. Aucho akashuka chini, Mudathir akapanda juu. Umeona kipindi cha pili totally. Kwa hiyo All in all, tusizungumzie Yanga kama wachezaji, tusizungumzie Yanga kama technical bench, tusizungumzie Yanga kama uongozi. Uongozi umeleta technical bench, umeleta wachezaji. Technical bench na wachezaji wame cop up. Matunda tunayaona. Yes.
Clement Mzize pia inajenga kitu gani kwake kwa umri wake, anapata nafasi kwenye mchezo mkubwa kama huu dhidi ya Bamako?
Binti yangu Mariam anamwambia mamake, mama, mimi nadhani ngoja nijifunze kazi anayofanya baba. Sio ile ya kuchambua, ile nimempiga marufuku kabisa. Nimempiga yani sitaki hata well, kwa yaliyonisibu mimi namruhusu vipi binti yangu aende kule?
Kwa sababu gani?
Hata siku moja sifanyi hiyo kosa. Mariam katika sekta ya referee no. Aje huku kwenye shughuli zingine tunazozifanya kama kuandaa matamasha na kadhalika na vitu kama hivyo, ajifunze. Dunia ipo kule sasa hivi. Au sivyo? Sasa all in all, kwa nini nimetoa mfano wa binti yangu? Ni kwa sababu kitu ambacho yeye anakitamani kukifanya, au sivyo? Unampeleka katika eneo hiyo. The same applies kwa swali uliloniuliza. Mzize is a future star, sio wa Yanga tu, wa national team. Mzize anakupa vitu adimu. Akipewa nafasi kwenye Azam Sports Federation Cup anakupa magoli yanayostahili. Sawa, ila nimtahadharishe kitu kimoja. Mdogo wangu usibweteke, una safari ndefu mno. Maisha ya mpira ni maisha mafupi sana. Tengeneza legacy yako ndani ya Yanga. Maana ya kusema kutengeneza legacy, jitahidi upate namba, umweke benchi Mayele, umweke benchi Mayele kwa speed anayoenda tunamwona kabisa. Yaani speed anayoenda nayo Mayele, yani Yanga wafanya kazi kumzuia asiondoke. Yani yuko kwenye peak performance hivi sasa msimu huu Yanga, Mayele yuko kwenye peak performance ya Yanga. So all in all niseme tuanze performance ya team kuelekea kwenye Confederation Cup. Yanga wanafanya very good, na nasema tena amueni wenyewe kuto kucheza nusu finali, sio robo finali. Robo finali. Asante.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari, endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.